Nani sasa?
Oh, kumbe wewe ndo baba wa yule mtoto mdogo mdogo ambaye ni msumbufu. Na ndio maana nilikuwa najiuliza, yule mtoto hakika kazipatia wapi? Kumbe kwa babake.
Asante. Kwa hiyo ulikuwa unijui. Sasa kama ulikuwa unijui, mimi ndo Ngonde Kimamura. Nishavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa. Au unaweza ukaniita katibu kata wa kata ya kata ya Karakata aliyekata kata kata kukata miti ya kata ya Karakata. Na atakayekata atakipata. Na kama unataka kushindana na mimi, wewe sema. Uniwezi kiserikali, uniwezi kipesa na uniwezi kwa uchawi. Kama unabisha, lete mkono ushindane.
Which one?
Jamani Kihangaiko, nimekuta toka kule lakini unisikii. Kuna shida babangu?
Sorry. Wanifahamu mimi?
Ndio nakufahamu.
Mimi nimekusahau. Nani mwenzangu? Au who are you?
Kihangaiko, tulikutana pale njiani na ukaniambia kuwa unanipenda, una mashamba Ifakara. Pia uliahidi kunitunza. Lakini toka siku ile sijakuona tena, na kibaya zaidi hata namba yako sikuchukua. Yaani nilikuwa natamani kukutana na wewe kama hivi tulivyokutana leo. Yaani ni kama bahati kwangu.
Mimi?
Ndio wewe. Unajua hapa mjini mkono mtupu wa ulambwi. Kwa hiyo naamini kuna pesa utakuwa unapata kutoka kwako. Hivyo basi naweza nikaluka na wewe.
Unafanya umalaya, si ndio?
Nisamehe mke wangu.
Hebu ondoka hapa.
Na?
Ondoka.
Kihangaiko. Mbona kama umeduaa?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu. Hivi kwa kuangalia tu, yani hata kwa macho ya haraka haraka, hata ukitumia AI itakwambia hivyo hivyo. Umri wako wewe na umri wangu mimi vinaendana? Sikiliza, mimi na wewe vitu viwili tofauti. Bado ni mdogo, mimi ni mtu mzima, siwezi nikawa na kibinti kidogo kama wewe. Yani I can't know forever believe that. Yani siwezi kuwa na wewe. Nina mke wangu nampenda sana, anaitwa Bindimu, lakini hata yeye pia ananipenda mashallah. Tumeanza pamoja mapenzi yetu tukiwa wadogo mpaka sasa tunazeeka pamoja. Bye.
We Kihangaiko, Kihangaiko. Mzee anajielewa kweli? Usiniambia kalogwa siku ile huyu kwamba yeye ni mtoto mdogo. Mtoto wa 2000. Leo hii tena ananiambia yeye mkubwa tena. Anaongea na Kiingereza. Kiingereza chenyewe maskini ya Mungu. Ila wazee wa Dar es Salaam bwana, kweli ni hatari. Mimi nikajua nimepata danga la maana, nilidangie mjini hapo. Lakini kumbe utopolo tu.
Kenis, mdogo wangu, kama nilivyokuelezea kwenye simu, kuna binti mmoja nilikuwa nafanya naye biashara. Ikawa sasa biashara zangu zikawa zimeomba kidogo, nikawa pesa yake nimecheleweshea kumuingizia. Ila sasa kama siku mbili hizi nikawa nimeipata, nikasema siku hiyo hiyo kwanza nikamtumie. Kabla ya kwenda kumtumia, alikuja hapa, alikuja kunitishia. Yaani kwa kweli nilikosa amani. Nikamwambia haina shida, kwenye simu yangu nina pesa kidogo nitakuingizia. Ikawa sasa nimemuingizia kama 800,000 hivi.
Alafu na kwenye pochi nilikuwa na kama 200,000. Nikamuingizia kwenye simu, nyingine nikampa ilikuwa kwenye pochi 200,000. Hapo hapo hakuridhika kabisa. Basi nikajishtukia mimi tena kashaniziba na kitambaa.
Atuwe Panjuani. Panju. Atuwe Panju. Mtu wa namna hii mimi ananiuzi mimi, mtu una kweli, mtu una akili zako kweli timamu. Porini huku kweli unaweza kuzurura kweli? Atuwe Panju. Ah, jamani, sijawahi kuona Mwarabu akili mbovu kama Panjuani. Hivi kweli unamwaga mtu unamwambia bwana nyau mimi nikupeni ni pale na kunya. Wewe hivi unakunya kitu gani? Useme kama kwa sababu we Mwarabu ndio unajisaidia askirimu au? Kweli una akili zako timamu unaweza kuzurura porini huku. Uje ung'atwe na simba inakuwaje? Na urefu aliokuwa nao ule mimi ningemuona kama angechuchuma hata pale ningemuona. Lakini mtu haonekani mpaka sasa. Uvivu uvivu tu na kazi kulala lala, unakuta saizi huku chini ya mti amesinzia. Isi pipi. Pipi ya Ivory. Hii si Ivory. Eh?
Sasa siwezi kujua hicho kitambaa kilikuwa na madawa ya kulevya au vipi. Nilikuja kushtuka nimeamka sijitambui. Naangalia kwenye pochi, pesa kabeba, simu zote mbili kachukua. Sasa basi, kinachonishangaza, kwa nini achukue simu zote mbili na wakati pesa nishamtumia na pesa zingine kabeba kwenye pochi? Mdogo wangu, kwa kweli linanisikitisha.
Dada, pole sana. Huyo binti ni nani? Na amepata wapi ujasiri wa kufanya hichi kitendo? Hajui kwamba wewe una kaka kabisa ambaye amechangamka. Kaka mbadi, sura ya baba. Ha? Anaitwa nani huyo?
Huyo binti tunafahamiana kwenye masuala ya kazi na sio mgeni kwangu. Nashangaa kwa nini kanifanyia hivyo.
Anaitwa nani huyo?
Na picha yake, subiri.
Hawezi akaifanyia hivyo familia yetu. Hichi kitendo lazima tukidhibiti.
Onja msisimko. Unapenda pepe? Mimi nimeziona hapa chini na najiuliza nani ameweka? Umeweka wewe?
Unapenda kumumunya ubuyu?
Ubuyu napenda kwenye kumumunya napenda.
Unaonekana tu unapenda kulambalamba ubuyu.
Wewe huku mgeni?
Umeniona na kamba mguuni.
Sasa baba, hapo kwenye ubuyu utauponza. Na nitauponza maana yake nini sasa? Unataka kumaanisha nini? Unataka kumaanisha nini kwenye kuuponza hapa?
Mafuta ya juu.
Oe. Nilishagombana na watu zaidi ya 200 kwenye masuala haya ya. Ndio maana nakuuliza wewe huku mgeni, maana yake mimi huku utawala huku. Usione kama vile mimi unaniona kama mgeni. Mimi huku utawala. Yeye ni wale na uo.
Au sio? Mwenzako Panju nimemrudisha mjini.
Adhabu yake imeisha. Mzungu anasema it's over. Kwa baba umebaki wewe huko. Kwa hiyo sasa unavyoniona mimi hapa amasenai. Yaani wanajeshi wale wa Ulaya wale wakitumwa wakafanya mission, ndio mimi hapa pacha yao. Kwa hiyo baba nimekuja kukuokoa. Understand?
Ah. Kwa hiyo na Panju umemrudisha wewe nyumbani?
Mm.
Ah, afadhali boy zako nilikuangalia tu hapa. Nikaona kama vile mlevi huna mbele wala nyuma. Ah, afadhali umekuja kama malaika.
Ah. Me unachekelea tu yani kama malaya kaona bia. Kwa hiyo baba, hivi hiyo pipi hiyo mzee nilikuwekea kama mtego.
Eh?
Jamani, mbona mnanong'onezana? Mnamjua?
Dada ndo huyu.
Eh, ndo huyu huyu. Vipi, mbona mmeshtuka? Unamfahamu?
Samani kwanza. Yaani picha yenyewe ndo hii ndio iliyofanya vitu.
Ndo yeye huyo huyo.
Sawa dada.
Kwa hiyo hapa mnanisaidiaje?
Huyo tumemuona. Na labda tu nikuondoe wasiwasi kwamba huyu tutamkamata ndani ya masaa 24 tu. Tutakuwa tumeshamkamata. Ni mtoto mdogo sana kwetu. Hawezi akasumbua kichwa, hawezi akakuibia pesa wewe dadangu. Sio, umeshanielewa vizuri?
Huyu hapa anakamatwa tena muda mfupi sana. Keni, huyu tukimwacha atatupanda kichwani sasa. Kumbuka tukio la pili. Ni muda wa kumvalia njuga tu utamkamata.
Umevunja sharti mzee. Ulikuwa kuna masharti hayo, masharti zitatu. Sharti la kwanza ndio hilo umelivunja. Ili nikupeleke uende mjini, ilitakiwa masharti yangu yote matatu yatimize. Sasa umevunja sharti moja, na kupeleka vipi huko mjini? Unatema?
Kwani mimi nimekula, nilichokifanya nimeonja tu. Maana haivoli muda mrefu. Toka darasa la kwanza nimekula nyumbani.
Kaa chizi. Sasa nimekusamehe. Nakupa sharti la pili. Ukiliweza hilo sharti, mjini nakupeleka. Understand?
Ndio masharti sasa Mungu.
Kwa hiyo haya maswali mawili ukiyapatia, safari ya mjini nakupeleka hadi nyumbani kwenu. La kwanza umeshalikosa, tunaenda la pili.
Sawa. Mimi niko tayari, niulize tunaweza kukujibu. Ni kwa hiyo nikikujibu ndio tunaenda nyumbani.
Mm.
Haya. I'm ready to fly.
Sasa nataka ukae kimya kwa dakika hii, dakika moja. Ukiweza kukaa kimya kwa dakika moja, baba mimi nakupeleka.
Ni kukaa kimya tu hivi nisiongee.
Kwa dakika hii.
Sawa, naweza.
Usiongee dakika moja bila kuongea anything. Understand?
Sawa.
Okay. Action, eti action kama tunaigiza. Anza. Zimebaki sekunde 20. Kwa hiyo dakika moja ikiisha, nakupeleka sasa hivi au nakupeleka baadaye?
Sasa hivi, yani nikimaliza tu zoezi hili, sasa hivi ndio nataka kwenda nyumbani.
Kaongea. Hivi kipindi ninakupa sharti nilikwambia ukae kimya bila kufanya nini?
Bila kuongea.
Na hapo umefanya nini?
Lakini si umeniuliza kiongozi?
Sasa wewe Kola, unashindilia kabisa kwamba twende twende, tunamweza tunamweza. Hujui kwamba mimi pale ndani nilikuwa nazuga tu kwa ajili ya kumheshimu dada. Wewe ule mziki wa yule dada unaufahamu kabisa, halafu wewe unashindilia tu. Una uhakika gani kwamba yule dada tunamweza?
Tunaenda wenyewe, tukikosa tunaongeza nguvu.
Alafu yule ni mtoto wa kike, sio mtoto wa kiume, hawezi kutushinda bwana. Acha ulele mama basi.
Kuna muda unanitia nguvu. Lakini nikikumbuka kile kichwa alichonipiga siku ile kama Dame na Alex. Naishiwa nguvu kabisa. Wenyewe wanasema nachanga nikiwa kabisa mjukuu wangu. Sasa nisikilize. Hii issue hatuiwezi. Wewe nakujua. Nakujua vizuri tu. Wewe unakuaga hivi hivi, lakini tukishafika kule unakuwa wa kwanza kukimbia.
Kwa hiyo kama nimekuuliza ndo ujibu. Wewe mtu kakwambia baba kaa kimya kwa dakika moja. Haya, wewe shobo za kujibu. Ndo maana mnakufa. Elimu zero, sikupeleki mimi.
Jaji mengine kama vile tuko kwa mganga kienyeji sasa.
Nakupa nafasi ya mwisho. Mzungu anasema the golden boots. Sema golden boots.
Golden chance.
Golden boots. Hey, come on. Baba wewe hujasoma?
Shule ndio hamna.
Unaonekana tu baba. Anko T, mwanamke mwanaume. Ukipatia hilo swali nakupeleka.
Anko T mwanaume.
Anko T mwanaume. Umekosa, mimi naondoka.
Basi gume gume gume.
Gume gume.
Ai,
Umekosa. Anko T hajulikani alipo.
Sasa kama popo tu haeleweki kama mnyama au ndege. Basi sasa nimepata.
Wewe maswali yangu yote umekosa. Sijui nikufanye nini tu. Haya, inama hapo nije nikae juu yako tuondoke. Ni kama nakuhurumia tu, manake sisi ni people. Naweza tukakutana huko mbele ukanisaidia na wewe. Fanya hivyo.
Unaniachia msala mwenyewe naanza kupambana, mwisho wa siku wewe ushakimbia.
Sasa sisi ni watoto wa kiume. Alafu michongo kama hii sio mara ya kwanza kuifanya. Unakumbuka ile mishi tulipiga mimi na wewe na Mali? Mbona ilienda safi tu. Alafu kingine ukumbuke, yule ni dada yako sio dada yangu mimi. Nimeamua tu kusimama kidete kwa sababu yako. Kabebewa simu, kabebewa hela. Sasa kama sisi wanaume tuonyeshe wanaume wetu, ndio muda wetu ndio huu sasa.
Kati ya hizo pesa na roho bora kipi?
Ah, mimi vile vile. Lakini roho ndio kila kitu.
Sawa, twende. Lakini awamu hii wewe ndio unatangulia. Tukifika kule wewe ndio unakuwa wa kwanza. Ili kusudi na upigwe ikiwezekana tulingane.
Kuhusu hilo siwazi. Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Ila saa hizi mimi nakwambia hachomoki yule. Kuna mitego anatakiwa tuitege ya kiume. Yule hatoki baba. Tuondoke.
Tangulia. Tangulia sasa, ushaanza kuwa mwoga tayari ndugu yangu wewe.
Sasa ni samahani kiongozi, kabla sijainama nikusii tu. Mwenzako mimi mtoto wa kiume unavyoniona. Nimeutunza huu toka niko mdogo mpaka sasa hivi unavyoniona niko ngangari. Na huku nipo kwa ajili ya adhabu tu ya mke wangu. Kwa hivyo sasa nimechoka tu kukaa huku, ndio maana nakubali hata ili sharti la kuinama, lakini swala la kuinama mimi mbinde. Ila kama nikiinama hapa unasema unakaa kwa juu.
Umo ndani una vijinzi?
Nimeshindilia na vijinzi kama vitatu.
Sasa kama kuna vijinzi, kwa nini hujiamini? Why you don't to kujiamini yourself?
Ah, vijinzi vinazuia.
Mimi nakaa mgongoni.
Ah, sawa. Kwa hiyo nainama unakaa mgongoni.
Mgongoni. Hata.
Kweli anasema hivyo kweli hapo. Akawi kutoboa vijiti. Niinamie kwa huko au niangalie kwa huko?
Inamia huko, alafu mzigo uache huko, ususe.
Mama yangu, kama vile tunapandishana na ng'ombe.
Baba, unataka kwenda utaki? Haya, inama. Geuka huko. Alafu kama una kisusa hivi, kibinue.
Sasa hapa ndio tunaondokaje sasa? Mimi nashindwa kukuelewa mlevi.
Baba, unataka safari utaki safari ya kwenda mjini?
Nataka.
Haya, 1, 2, 3, tunaondoka. Tunaondoka.
Naenda. Naenda.
Haya, Miriam Chirwa.